Kutoka kwenye touchline ya uwanja wa Sokoine jijini Mbeya hapa ni timu ya Young Africans ambayo inafanya mazoezi sasa hivi kuelekea katika mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao unatarajiwa kufanyika kesho. Kesho ni kuweza kusema kufanikisha kuhakikisha kwamba unafanikisha wanahitimisha safari yao ya Young Africans ambayo imepambania katika msimu huu wote. Kama unavyoona mazoezi yanaendelea hapo, wachezaji wote, kikosi chote kikiwa kamili kabisa kuhakikisha kwamba kinaelekea kuwavaa timu ya Tanzania Prisons bwana. Mazoezi kama unavyoona wachezaji wote hapo, Fiston Kalala Mayele kuelekea katika mchezo huu wa kesho ambaye anauchagiza zaidi kwa maana ya kushika vichwa vya habari akipatikana katika mchezo wa kesho kwa sababu yupo katika zile mbio za ufungaji bora. Tanzania Prisons walifanya mazoezi asubuhi, lakini sasa hivi Young Africans nao wanapata mazoezi muda huu hapa kuhakikisha kwamba siku ya kesho kutakuwa na mchezo mzuri ambao walimu wote wa timu zote mbili wameahidi kwamba utakuwa ni mchezo wa kiungwana na ni mchezo ambao utakuwa wa kiushindani, kwa sababu kwa maana wote wakiwa hawana cha kupoteza. Young Africans akiwa tayari ashakuwa bingwa, lakini kesho anatawazwa rasmi kwa kupewa kombe lake, na kombe ambalo atakabidhiwa ni kombe ambalo limezinduliwa rasmi hapo jana, ni kombe jipya kabisa kwa msimu huu Young Africans ataweza kulichukua. Hii ni Bongo5 TV bwana, nyuma ya kamera ni Hamza Fumo ambaye alichukua matukio yote na picha kali ambazo ulikuwa unaziona. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, kutoka kwenye touchline ya uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, najikunguta upupu. Aga. Wanajeshi. Hebu shika mdogo wangu. Yaani kanda kwenyewe. Hapa dakika ataanza kusema naona mambo yao.
Unafungua hapa, sawa. Alafu ile fungua yako ile tutaiongeza zaidi.